Hata kama Griven ametoka majuu, mom si have kumwacha hivyo kwa haraka. Lazima kukuwe na plan. Mama akamwambia kumbuka Griven hunipea pesa.
Nikumsaidia simu yangu.
Ngoja.
Griven, kumbuka Griven, huyu jamaa unakaa naye anajiita Brian, hakuna kitu ananisaidia.
Nitakushatua makofi.
Kusema ukweli, nitakuambia lini na kutegemea kama mtoto wangu, mi nimekutafutia mzee mzuri, bado hautaki kutoka huko. Sikiza, bado hautaki kutoka huko. Fanya hivi, kama unaona hauwezi, acha huyo mtoto huko.
Acha kujikuna kuna, unajikuna kuna nini?
Make sure by next week ukuwe umefika hapa, ndo Griven asijue kama uko na mtoto.
Unajikuna kuna nini?
Sikiza, ndo Griven asijue kama uko na mtoto.
Ah ah.
Mi nishamwambia hauna mtoto, you are still a virgin, na we bado uko hapa kwa Brian. Ya mam, we ukaambia mam, tushaongea na Griven na nikamwambia pia mimi sina mtoto.
Umetoka wapi?
So what we have to do, huyu mtoto either tupelekee mtu aishi naye ama tumwachie huyu Brian ama maybe tumumalize. Hiyo tu ndo option iko. Hi guys, welcome to Kitoo Smart KE TV manze. We really appreciate, we really thank people, we love you. Manze mimi nimesema thank you for the time nimekuwa pale, nimeng'ang'ana ng'ang'ana. Sasa I'm good. Sina hiyo kitu kwa mkono manze. Mungu alisimama na mimi na hiyo kitu nikatoa, sasa mkono wangu uko fit. Na sasa tunaweza fanya mambo. For the last video mmekuwa mkiwatch, mmeniona nikiwa na ile stuff na manze, mi sina ubaya na mtu. Kwa wale mlisimama na mimi nimesema thank you, and now we are back on the street fully, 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 fully. So tuko maeneo, sitasema ni wapi, lakini mnaona nyumba mzuri mzuri, kila kitu iko. Director, kuna watu nimeona nikikwambianga, sijui kama pia umewaona. Umewaona? Kuna watu nimeona mahali wanakuja. So wakati wanakuja mimi sinanga mambo mengi, kwa sababu pia mimi natakanga niwape umbea. Umbea. Hii kazi pastor alisema Kitoo never give up. Na mimi ni nani ni give up? Director, hawa watu wanaweza tupea umbea ama watuwezi kutupea umbea? Waonyeshe. Waonyeshe. Umewaona? Nisishout. Alafu director unachifichanga, sawa? Sometimes simama tu hapo, wewe simama tu. Lakini yani usikubalinge wakuone, wazumu kidogo. Unawazumingi kidogo wanakuja. Wako tu sawa. Kama wako sawa ni sawa. Sasa sijui niwakute aje. Kaa tu hivyo sababu sikujua kama watakujia njia. Kaa tu hivyo. Mimi niwakute. Acha nifiche hii kwa mfuko. Sinanga mfuko hapa. Acha nifiche hapa ndani wasiwe na warekodi. Sasa ni naomba niwaongeleshe kidogo ndugu yangu. Kidogo tu, eh? Niaje?
Poa sana bwana. Uko best.
Bro salamu.
Mimi niko chonjo buda. Ukoaje?
Naitwa Kitoo.
Ehe.
Ningependa niwaulize kidogo.
Kitu gani buda?
Okay. Nilikuwa na sijui barabara nikienda hivi natokea wapi? Nilikuwa nataka ni
Hii utavuka mtoni hapo chini tu si mbali. Ina saidia huko. Moja panda huko. Eh.
Bro, nilikuwa nikutaka kuongelesha kidogo.
Kitu gani buda?
Okay, naitwa Kitoo na nafanyanga, okay, let me be open. Nimeona the way we are, let me be open. Nafanyanga watu maswali na wauliza kidogo kulingana na maswala ya jamii venye kwa juu ni mwezi wa pili, tumetoka Januari na Januari kuja kuwa kuzuri. So I normally ask people venye watu ukaa. Okay, I'm sorry to tell you that niko na TV pale inaitwa Kitoo Smart KE TV. Hata ukiona t-shirt, the brand is here, Kitoo Smart KE TV.
Hapana, so ungesema tu na rekodi kuliko uanze parapara mingi. Mimi saa zingine hao watu wa media sometimes babe they do and like umeshangaa na wao. So wewe ungesema pia una shoot ama una rekodi vitu. Sasa ukianza kusema wewe unaitwa Kitoo, sijui Smart K.
Bro. Okay bro, I'm sorry. Na record na nakutanga watu wawili maybe.
Ehe.
Okay, any person mimi hupata na waulizanga maswali kulingana venye wako.
Mhm.
So kama nimepata boy boy na dem nauliza maswali venye wako, kama na boy na boy nawauliza maswali venye wako.
Mhm.
So nimekuona na wewe sijajua huyu ni nani kwako na niwe nitawauliza maswali gani.
Ah, ngoja. Unajua kuna vitu mingi nimeonaona mneti. Unajua mimi nimesoma mneti by the way. Naona vitu mingi. Unajua utafanya hivi hivi cha kuvunja ndoa mtu mjipe wenyewe. Uko na hiyo dalili?
Sina hiyo dalili.
Ah, kama uko nayo sema tu ukweli.
Sina hiyo dalili.
Ehe.
But sometimes bro, sina ubaya. Sometimes we can, kama ni hiyo maswali pia unataka niulize, I'm good.
Ah, sasa okay, ukinivunjia boma alafu utakuwaje?
We are good to go. Hapa hata siwezi karibia but okay bro, okay.
Sasa ujaribu kunivunjia boma msee. Bonga ba.
Okay bro, okay, si kwa ubaya.
Mhm.
Mimi huuliza maswali kulingana venye watu wanakaa. You see?
Hmm?
Kulingana venye nyinyi mnakaa. Yani sasa venye wewe unakaa, venye mama anakaa na venye ndoa yenu inakaa. That is okay.
Kukaje huko?
Yani how you How you stay.
Sisi tuko fine.
Oh, nyinyi mko fine.
Sisi tuko best man.
Okay, so kama mko fine na mko best, mi huuliza kwa sababu kuna watu pale kwa hii TV yangu, maybe mambo yao yaendi vizuri, you see? Utapata wanagombana, wanakorofishana, hawako poa kaa nyinyi.
Okay.
So ukipata nimekiwauliza maswali, utapata they learn something through you. Umenielewa? Watalearn kitu kutoka kwenu, maybe watasema, okay, unaitwa nani kwanza?
Anaitwa Brian Makori.
Brian Makori.
Yes.
Na wewe unaitwa?
Helen.
Helen. So utaona wataanza ku learn kitu from Brian and from Helen. You see? Wataona kumbe Helen anafanyanga hivi kukaa na bwanake vizuri. Makori naye anafanyanga hivi kukaa na bwanake vizuri. Lakini most of people they fear name Brian. That's why I'm using Makori. Wewe ulianzaje kukaa na Brian? Hapa usikizaji ya watu.
Mimi sisikizangi ya watu. Ako mpoa kwangu.
Akompoa kwako.
Sana.
Bro, hii jina haijai kupea tatizo. People wanaogopanga jina Brian sana.
Jua.
Sio Brian wote wabaya.
Yaani kwambie, okay, Brian not by the way. Okay, jina, okay. Jina ni jina tu. Cha msingi ni mtu.
Character.
Yeah.
In you.
What is inside it?
Sasa unajua wewe. Hii.
Okay, so bro, sijui kama wewe uko sawa, si ndio? Sijui bro, okay. Nitauliza hiyo maswali ya venye mnakaa, how you stay. Maybe mmekaa miaka ngapi sasa so far? Direct uko sawa? Na Brian, kama mmekubali ndugu yangu, tusimame tu hapa kuliko hapa hivi. Kama mmekubali.
Zangu ni kama inakataa kataa.
Okay, bro, nitakucompensate kidogo, nitakupea kafe. Though siko fiti, lakini sitakosa 500.
Hawezi kosa vino kwa TV. Mjua hawezi kosa vino kwa TV. Hawezi kosa.
TV iko na wenyewe, TV iko na watu hapa wenyewe, kina Nelson Mandela, kina Faith, kina Mbula, watu wenyewe wako, mafani wako hapa wenye hii TV. So mimi pia nawapelekea waone wenye TV wenyewe wako. So watachangamka, mtapata kitu kidogo. So bro, mmekaa for how long?
Ah, si mjua memory yangu haiwezi kumbuka. Hii ndio anaweza kuwa na memory vizuri. Mjua ladies.
Ladies, umekaa miaka ngapi?
Mjua sisi
Mlikatiana mkiwa wapi? Mmekaa miaka ngapi?
Tumekaa for 3 years.
For 3 years, eh? 3 years imekuwaje? Challenges ni kama zipi?
Hakosangi challenges.
Sasa zenu ni kama gani sasa?
Saa ingine tunajamiana kidogo kwa nyumba.
Panda shuka ikose ya.
Panda shuka, mnapanda mnashuka,
Mjua maisha, acha nikwambie kitoo. Unasema unaitwa kitoo ama okay.
Nilikwambia naitwa Kito,
Unajua acha nikwambie kitoo. In any relationship, hata upate like either kana flow, akajai flow tu 24/7, lazima kuna panda shuka zikuwe.
Lazima kana
Lazima hiyo nayo ni kitu iko normal.
hiyo ni kitu iko normal.
Siku zote.
So mnafanyanga je kuepuka hizi challenges? Wewe kama baba, ama tuanze na mama, wewe unafanyaje kuepuka hizi challenges?
Sometimes akinikosea ama mimi nimkosee. Yeye akiwa juu huwa natoka naenda. Najipa shughuli.
We unatoka unaenda.
Yeah.
Unaendanga wapi?
Anaendanga
Unaenda kugongwa na hatujui. Ama ni aje?
hapana.
Yeah, by the way.
Unaendanga wapi?
Hapana. Tuko third floor. Naendanga kwa balcony. Nakaa.
Oh, mko nyumba yenu mko third floor. So unaenda kwa balcony ama rooftop.
Yeah, naenda nakaa huko. Nini zake zikishuka hasira, narudi kwa nyumba, tunaongea, tuna solve that case.
Unarudi. Mnaongea. Si mtu wa kukaa na hasira. Juu utafanya hivyo ukae kwa balcony mwezi mzima. Maybe asishuke haraka, si ndio? Unajua utasema zishuke na uende ukae kwa balcony mwezi mzima, lakini huwa zinashuka haraka, si ndio?
Mjua as long as mjua sometime mjua ikosangi by the way. Na mjua kama unapenda mtu ukipiga hesabu ya kumlose unaonanga ina
Ina make sense. Yani maybe mko na future, mmepanga kitu.
so mjua lazima tu either ukijam kidogo na unakaa juu una recall yourself unaona, oh, hapa baadaye nimeenda wrong, so acha tu hasira ikamchini then to solve.
Wacha hasira ikamchini. So that is how normally do. Sasa, okay, maybe kwa hii miaka 3 manufaa kwa ndoa yenu ni kama gani? Acha tuanze na mama. Acha tuanze na mama.
Anza kwake. Anza kwake.
Nianze kwa manufaa ni kama gani? Ama nyinyi bro ni kulimana tu.
Manufaa na manufaa mimi nasema manufaa ni okay, amenipatia mtoi, so naitwa dada.
Okay. Nimekupea mtoi. Unaitwa dad. Mahari imetolewa ama bado?
Okay. Mjua sisi kulingana kimila yetu huko kutoka Uluyani huko chini, mahari bado,
Mahari bado. Waluya si wepesi wa kulipa mahari. Mluya. Hiyo jina mako nimesikia. Si
so ndo tuko kwa, okay, tuko kwa harakati by the way, so like we are still planning.
Planning ya.
Either niko napiga hesabu babe, ilikuwa ni either mwezi wa 5 hivi this year.
Uanze kutoa.
At least ndo tushapanga panga ni kidogo tu, alafu then tuone kama itaingia na fresh basi.
Fresh buzz. Swali lingine la mwisho, mtoto anaweza kuwa okay, maybe miaka 3 ni mtoto mdogo, si ndio? Ama mlilimana mapema mkapata mtoto?
Immediately vile tuliingia in relationship, tulikaa one year, after 2 years ndio nikashika ball.
1 year ukapata ball.
So mtoto ako na mwaka mmoja na nusu.
Yeah. Mwaka mmoja na mai hapo hivyo. Hiyo iko sawa, hatuna ubaya. Bro, kwa hii maybe kwa hii relationship yenu maybe you might feel that maybe there's a cheating, maybe umai shuku mama ama mama amai kushuku. Kuna mtu amai shuku mtu?
Hizo ndio vitu nilikuwa nakataa sasa. Unajua umeanza kuyakanyaga kidogo naona.
Bro, let's be safe. Umai shuku maybe mama.
Unajua mtoto mzuri kama siku zote haiwezi kosa 1 2 3, lakini mimi najua haiwezi nicheat.
Umai shuku em. Yeah. Haizi kosa wenye wana wa kumsumbua, lakini
Obvious, mmoja hata okay, hata wewe unaona tuma umemfinyia macho, kweli uongo?
nimekufinyia. Ama hujui.
Unajua huyu mtoto kama huyu baba, wewe umeona? Au ama uone yani.
Nimeona she's beautiful, ako na figure, she's beautiful. Yeah.
Unajua mimi sipendi ile mingi sana. Hii tu size iko sawa.
Unapenda medium ni kenye unabeba.
Bas. Something tangible.
Unaweza beba tangible and carryable.
Hivyo sasa.
So hamjai shukiana kwa hiyo upande.
Sidhani hata okay, yale sasa sema yale mawazo hajai kuwa. Mbona ile mawazo ya kudoubt ama kushuku haijai kuwa.
Haijai kuwa. So okay, tuseme tu maybe for the last time. Kuna kuanga na ile allowance ya maybe mtu kupea mtu simu yake ingine ama hujai kuwa na hiyo allowance?
Okay, unajua ukitaka amani ile kwa ndoa ama kwa relationship. Na mbona simu iko na shida?
Wachana nayo.
Simu ya
Vaite Mumeru. Unajua niko hapa na mafani wa Meru, anajiita Winnie. Winnie ati wachana nayo. Sasa simu ya mwanaume wachana nayo.
wacha. Achana nayo bda. Just leave it. Ama so mimi simu yake by the way, mimi huiona kama view okay. Huiona view ni view sasa ama?
Ni view sasa.
So like
You don't like, okay, so ushikangi simu yake. You do respect it, eh?
okay, mimi namheshimu, naheshimu simu yake.
Aya, we.
Cha msingi ni mimi nimemuoa, tuko kwa ndoa, tuko kwa nyumba. So sasa mbona kila saa oh sijui nifungue, sijui kumeenda kukarudi ya nini sasa?
Tuachia. Unashikanga simu ya baba? Ukifanyia nini?
Maybe kama wifi yetu imekatika tujalipa.
Unajua hotspot.
Yeah.
Baba kozi bana. Lakini hujaangalia kitu kingine, si ndio?
Siingiangi like sendangi Instagram, WhatsApp.
Yaani ushughuliki na personal nini zake kwa information kwa simu.
Ah,
Wewe unateremsha, unaweka hotspot, unaji hotspot.
mm.
That is the only thing you normally do with it.
Eh,
So saa hii if there's any trust, nimeona umesema una trust baba ama unamshuku?
hapana.
Unamtrust. Na saa hii nikikwambia maybe baba ashike simu yako for the, yani kwa kamera tu. Can you do it?
Yeah.
Mpe. Yes.
Wewe umeanza kuyakanyaga.
Ah, bro, mpe tu saa hii. Give him. Mpe. Aya. Bro, ishike. Kenye unatafuta kwa simu ya bibi yako, unasema unaiheshimu. Okay, wewe unaweza mpea yako ndugu yako. Unaweza mpea yako.
Ngoja nakwambia respect.
We normally respect, lakini kama tu unaweza mpea pia ni sawa. Unaweza mpea.
Siwezi kuwa. Nikupe mama. Unaona, okay, obvious, but then yeah, I don't, okay, sijai cheated that is so.
Unampea. Unampea. So bro, kama tumefikia pale, me I normally say thank you. And sasa bro fanya hivi. Wache mimi nishike.
Hii simu imeisha na jai niambie bwana ninunulie ingine.
So waambie baba akubaie simu. Na wewe uionangi.
Ni okay, sipendi kushika that way. So sionangi.
Sijaweka cover.
Hujaweka cover. Sasa bro, hizi simu. So if kama umekubali tunaweza check check hizi simu bro. Me as I unajua bro, unaweza sifu bibi yako but you don't know maybe what is inside here. Bibi anaweza kusifu but she don't know what is inside here.
Na cha msingi buda.
Cha msingi.
Okay, siku zote. Unajua, yani ukitaka tu kuwa na amani yani. Yani okay. Yani usikuwe na nia ya kujua vitu vingine vya ndani sana.
Vya ndani.
So unajua kama okay, mimi nakaa hivi sijui mambo na simu, so niko fine.
Okay.
Umeona?
Okay, so okay, sawa. But I normally kama Kito. Mi na taking dakika moja, ndakupea wewe dakika moja nipee huyu. Maybe uambie mama maneno matamu, mbona ulimchoose, mbona uliamua kukaa naye, ama nini kilikutrika ukae naye. Hata wacha tu niulize hilo swali niko hapa. Nini kilifanya uchoose kukaa na mama? Maybe.
Okay, sema ndo nipatana na huyu. So okay, but sema nimekuwa na date by the way. Nimedate kidogo, nimepitia huko nje siku zote by the way.
Uko nje. Brian lazima adate. Brian lazima adate siku zote.
So sema nimepitia pitia hapo nje kidogo.
Kubwa, ndogo, nyembamba, mrefu, fupi.
Umepitia zote. Ukachoose hii size medium.
Sasa okay, ile hii ni medium. This is my size. Alafu napata tabia pia. Si kabaya by the way. Si kabaya. So kama nipatia itwangaje furaha yani.
Raha ndani ya roho.
Si demo drama, si msichana sijui wa nini, ako fine.
Mtu anakuheshimu.
Alafu mimi nikapenda sana juu light skin kidogo.
Kako kariable.
Karibu tangible, something yani coolable.
Coolable, you eat it.
Coolable. I do eat it.
So wewe ni nini kilifanya uchoose baba maybe?
Ninampenda cause nilimchagua cause but for the first time alikuja kuni approach kwangu. Nina ni msee mpoa.
Kona kifua.
Ako na kifua amejaa. You know anaweza ni protect.
Yeah, uliona hapo kwa security is tight.
Like hata
Ito wana do.
Sika watu kama hawa kina Kitoo hawana vifua.
yeah.
Bado kuna just bado.
Okay, sawa. So bro, kuliko kuenda sana, wacha nikupee dakika moja maybe uambie mama maneno matamu. Mafani wangu wakisikia pia mama u take time.
Anipatie jambo tu.
Uambie baba neno jambo tamu. Tukirudi tupite na hizi simu, mimi ni warelease muende. Sisi sijui nitapea nani simu. Unasemanga nani wa kwanza?
Ladies first ever.
Shika. Uishika hapo. Hii ndio mic, hatuna mic. Mafani. Sasa tuangalie mic sasa. Tuko tunadunga mtu hapa, tunadunga mwingine yake tunatoka. Siku moja wanaweza toroka na simu yangu. Mwambie baba, unaweza muhug, unaweza muhold tight.
Babe, unajua vile nakuanga nakupenda.
Sijasema umuhug, that is, simama tu, mimi sijasema umuhug.
Oh.
Hiyo ni uamuzi wako.
Una.
Siwezi sema ati ya muhug, ndio director na Mr. Security pale. Hiyo ni yako, mimi sikusema ati muhug. Kama utamuhug wewe muhug. It's your time.
Babe, unajua mimi huwa nakupenda sana. Na huwa nakurespect more.
Okay.
Mimi nakupenda sana. So hata watu wakikwambia nini ama nini, mimi nakupenda sana. Najua tunapendana, tujaiko sana.
Siku zote.
Nakupenda sana.
Okay, thank you. Me too, I love you. Okay, likewise. Mimi nakupenda sana. Mimi ndo nikuchague. Sasa baadaye nimepitia baadaye nimekuwa na mademu. Hata okay, so unaonanga okay, nishai kuambia that is it. Hata tukianza like relationship nilikwambia hivi na hivi na hivi. So me I do love you most. I do like nakupenda sana siku zote obvious. So muda sikuje mahali sijui ukafika point sijui ati oh sijui uanze ndoi iharibike nini. Wewe ni wangu siku zote sasa. Umeona? Yaani wanasema kufa kuzikana yani. Njaa, wakati wa njaa, wakati wa kiangazi, I love you so much. So like usifike mahali ukakuwa na ile mind yao ile ya kunichita mfano nini. Umeona? Ya mine forever. So muda sikuja mahali oh sijui nini nini nini. I love you so much.
Me too.
I love you most. Siku zote obvious.
Hallelujah. Yesu ni Bwana.
Na huyu jamaa asifanye wewe, unajua shetani ni nani?
Yesu. Shetani ni nani? Yesu ni Bwana, and we normally say God is good all the time, and all the time God is good. That is nature. Wewe ni wa kanisa gani?
New Generation Hope Church.
New Generation Hope Church. Ndugu yangu, wewe ni wa kanisa gani? Ama wewe ni ule uendangi?
Ndugu yangu kanisa nilienda kitambo.
Ndafu kumtumikia Mungu.
Like okay, useme mimi baadhi mimi namheshimu Mungu, lakini kanisa siendangi.
Kanisa uendangi, lakini unaheshimu Mungu.
Although mimi namrespect exactly.
Yaani wewe unaamini Mungu yuko.
Although okay, fungu la kumi hadi mimi hutoa nyumbani. So like mimi hutumia madhedo.
Utoa. Anatoa fungu la kumi. Lakini wewe uendangi church, si ndio?
Kanisa siendangi bda.
Thank you. So bro, yenye nimetoa ya kwanza tutaanza nayo, utaniwekea password kidogo, madam nishikie.
Yeah, inanga password. Wewe sukuma tu juu.
Oh, yeah, inanga password.
Sijaiweka.
Dakika tu moja niongee na director wangu hapa. So, hii simu wakati nimeambia director tumeweka kitu kinaitwa and delete. And delete inamaanisha we put ka kitu fulani kenye inarudisha zile message imedelete. Nishikie hivyo sasa. Shika sasa mimi niongee, si ndio? Shika mimi, shika tu wenye ulikuwa umeshika, si lazima ni hivyo sasa mimi niongee. So hii simu madamu nataka tuangalie wapi, tupite pite haraka haraka we save time. Hii simu hata haina mambo mingi settings. Unatumia ama unatumia Truecaller? Unatumia Truecaller?
Mimi ni bazuu.
Juu nimeona wewe ni Basu, ni Truecaller, Bazu, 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 Bazu. So tutaanza na umemsave nani?
Mr. Me.
Wewe umemsave huyu nani? Hii ni ya baba.
Oh.
Umemsave nani?
Sina baby.
Nimeona basi. Nimeona Mbebi, kuna Roba Teka, tuko na Ben Ochopa, tuko na Keketa.
Bro, hizi ni majina gani?
Hiyo ni kitoo, hiyo ni kitanga, kitu kama kitanga somewhere.
Kito mkuu tip top Phyllis Ndagwa. Yaani majina bro, majina iko hapa tayari yasikia. Kuna Sorry Luya.
Siku zote buda.
Kuna Kamae Ibra, tuko na Jessica. So ndo majina imeanza kuja Mohamed manze. Hatutaangalia huku sana. I just want us to save time. My people, let's learn how to save time. Wache leo ni learn how to save time. Tuingie kwa direct message direct haraka haraka. Tuko na Baba E. Sasa nasoma Baba wa mbinguni. Tunaomba mwaka huu uwe wa ushindi, ufanisi na shuhuda mpya. Tuweke mahali pazuri zaidi huko. Hii ni kitu inakujanga ya 2836. Alafu tuko na M-Pesa, tuko na Safaricom, tuko na Okoa Jahazi, tuko na NCBA Banga. Bro, na deal tuna mabanga, tuko na mpenzi mteja, tunapendekeza kusajili na huduma. Ehe, tuachane na hiyo Robert. Hapa hivi tuko na ulienda soko bro, huyu jamaa wako hachiti.
Amefanya biz.
Wewe unafanya biz? Tuingie kwa direct messages, tuingie kwa WhatsApp. Bro, mbona wekange simu yako haina password?
Sasa nini sasa buda?
Hii simu haina password mahali popote, pin, password, yani unafungua tu chwa chwa. Mama, unasikiaje venye mzaa yuko insecure sana kwa vitu zake?
Hapo. Poa sana.
Lakini amekuwekea security, asikuwa amekuachilia venye ameachilia hii simu. Hii simu haina security. Usikae hauna security kama hii simu.
Niko nayo.
Kwa security uko sawa? Kuna siku maybe okay, tuachane hiyo. Manchester United our hey, bro. Mimi sioni kitu fishy kwa hii simu. Lakini hapa kuna niaje, ulisema tutapatana weekend, wewe ukamwambia weekend tupatane na wapi? Na anajiita Fei. Fei ni nani? Ulisema tutapatana weekend. Fei, unajua Fei? Muulize Fei ni nani akwambie Fei ni nani ama uko sawa?
Sina.
Ama tutapatana weekend, wewe unasema weekend tupatane na nani?
Ilikuwa tunaenda tour fulani huko nini huko Naivasha.
Ndo
Sikuwa nimemwambia hiyo story ya Naivasha. So it's big deal.
Kai.
Mbona Fei ndiye alikutext peke yake?
Sasa si yeye ndo alikuwa anaitwangaje? Wenye wanapanga yani hizo watu vile
Wanapanga hizo ma event. Alafu kuna kamtu hapa kanajiita Metrin Shinyanyi.
Nyanyi tena. Huyo ni Arif, huyo ni Arif.
Oh, Metrin ni Arif. Metrin ni Arif, ni aje?
Huyo ni Arif.
Suniokolee na 200 ndakurudishia nikilipo. Ukamwambia sasa niko chini, labda nikusaidie na so. Akamwambia iko sawa, juu ukinipea so mwingine anipee so, ndachaza hiyo so mbili. So nitumie tu hiyo kwa hii namba. Ukamwambia ni sawa. Dakika 0 na kuwekea. Dakika 0 ni kumaanisha nini?
Anda kasufuri yani. Within no time.
Within no time namwekea.
And a short period of time yani.
Uko sawa na Metrin Shinyanyi? Shanyisha Shinyanyi.
Shinyanya ama Shinyisha.
Shanyisha. Shinyisha. Hizi majina, hii ni jina ya Kakamega, si ndio? Shinyisha.
Tumai ni Mluya by the way.
Ni Mluya, hizi ni jina za Kakamega.
Ni Arif.
Shinyisha. Metrin Shinyisha.
Uko Shamakhokho huko chini.
Shamakhokho. Okay, sawa. I think hii simu tumemalizana nayo. Sioni kama kuna kitu kingine juu nimeweka and delete tena nikiandika kwa jina babe, nothing is there. So jiangalilie, ukiona ka kitu fishy uniambie. Kama hakuna, ambia baba neno tamu kwa sababu hajakucheat. Nimekupea 0 minutes. Pitia pitia wewe mwenyewe. Alafu mwambie kitu sijaona mimi kwa upande wangu. Turudi na yako. Teke teke. Iko hapa inawekwa kitu inaitwanga and delete. Maliza haraka haraka.
Kwa sawa, si ndio? Mimi siwezi kucheat baby. Hata nguvu ya kucheat inatoka wapi?
Iko poa.
Kwa fine. Okay. So ni yako tu.
Ani yangu imebaki.
Mimi ni wa church siku zote obvious. Hata kama sinangi lakini mimi namheshimu Mungu sana.
Yeah.
Uko sawa nayo?
Eh.
Oh, so nikuje na yako.
Eh.
Anguka nayo. One leg. Ha.
So yangu naweza ikapale yake.
Weka kwa mfuko. Umemwambia kitu tamu?
Yeah, nimemwambia.
Umemwambia aje?
Yeye ni honest. Msema honest.
Oh, msemo honest.
That's why nampenda.
Tuweke password haraka haraka tupite nayo. Tuweke password haraka haraka tunaanguka nayo one leg. Haya, umemsave nani?
Mr.
Mr. Me, Mr. Me, Mr.
Tara msanii.
Me. Bro, unasikiaje ukisema Mr. Me?
Kajina katamu baba, lakini hizo majina za umbwake ni za zingine.
Kachina watu wanasemanga jina babe ndo ya umbwaki. Babe, love hizo, lakini Mr.
Honey.
Me, Mr. Me sijaisikia.
Walai.
Yeah.
Hujaiona mahali popote.
Mr. Me.
So she's the only one.
Wangu tafadhali penye huko, if you are watching, ni save Mr. Me. If you are watching, ni save Mr. Me. Okay, so tuanze na hapa hivi tuko na mam, ni mam umeongea naye wa kwanza. Tuko na Beatrice, alafu tuko na Fei, tuko na Nyinyi wote mko na Fei. Asikuwe Fei mmoja, juu alikuwa na Fei na wewe uko na Fei, si Fei mmoja, si ndio?
Mm.
Okay. Tuko na Sasha, alafu tuko na Mr. Me sasa hapa chini. Tuko na Mam2, mama ako na mbili.
Mm.
So tukiendelea hapa Mam2, alafu tuendelee hapa hivi ni direct messages, direct calls. So maybe tuingie kwa direct messages. Direct messages hapa tuko na Safaricom, tuko na Airtel, tuko na NCBA Bank, tuko na hao watu wanatumanga messages zenye hazieleweki za huduma kwa wote hizi. Alafu tuko na ni aje mrembo, uko aje? Niko poa. Kwani uliamua tu hatutaionana na wewe? Huyu jamaa anajiita Mr. Victor. Hatutaionana na wewe. Sikiza wenye anamwambia ni aje mrembo, akamwambia niko poa. Kwani uliamua hatutaionana na wewe? Huyo akamwambia kuonana lazima kuwe na plan. So akamuuliza unataka tu plan tuonane lini? Huyo akamwambia but lazima tuonane with a good reason, eh? Lazima tuonane with a good reason. Akamwambia kwani akakwambia huyo jamaa kwani Victor, kwani kuni meet is not a good reason? Wewe ukamwambia good reason being we have good business, si kuniona, si you know that I'm married, si kuniona hivi hivi. So what you have to do please, usiwahi niambie tuonane. Huyo akamwambia hivyo, usiwahi niambie tuonane wakati maybe hakuna biashara za maana hapo.
Yeah, ina hapa kuna big deal.
But akakwambia ni sawa, but usiringe, siku moja utahitaji usaidizi wangu. Wewe ukamwambia mwenye niko naye ananitosha. Ni ukweli? Anakutosha?
Yeah.
Na nimeona anakutosha. Anakutosha.
Yeah.
So from there, that is direct messages. Acha tuingie kwa WhatsApp kidogo. Direct messages.
Pattern.
Wewe na umeweka ma security. WhatsApp iko na pattern bro.
Hmm?
Ameweka pattern WhatsApp.
Yaani kufungua na kufungua simu yenyewe.
Tuachane.
Okay, ina ngore msee.
Tuko na Feibato, Sasha amekutext hapa hivi, tuachane hizo. Alafu Victor mwenyewe hapa tena amerudi hapo WhatsApp. Victor amesema ni aje? Nitumie picha, ukamwambia sikutumii. Si unanionanga?
Hmm?
Ukitaka uende unione TikTok.
Wanaonanga tena.
Ndio, ukitaka uende unione TikTok. Mbona anakuonanga hapo?
Nikiweka status.
Ukiweka status
Nikiweka status za WhatsApp. Mm.
anaonanga na anakutakia nini? Victor ni nani? Bro, hata mimi nilikuwa hapo, Victor ni nani?
Sinakumbuka ile ex wangu nilikuwa nakwambianga.
Ngoja.
Before to meet.
Unaongea na ex. Ah, mjibu.
Ngoja kwanza juu.
Bro.
Ile kitu inafanyika hapa ni unajua ex.
Ex.
Okay. Okay. Hata sijui niongeaje.
You talk to ex.
Ngoja. Ile kitu ya kwanza ni mimi nakumbuka vizuri. Mbona ile mara tu ya kwanza like nilikuwa tulianza like okay, tulianza kudate nikakwambia so next week kando. Unajua alinifuruga.
Alikuvuruga ukaacha ex.
Asha nifuruga furuga hivi ni nini, nikaja na max wote nika delete. Okay, kwanza ile kitu ya kwanza ni okay, alikuwa anaingia WhatsApp ana delete, Facebook ana yani okay, ana block kila kote.
Na wewe uko na ex. Anadili ma ex wako.
So sasa
Na wewe mbona uko na ex?
Hapana, unaona time yenye ex wangu tuliachana. Unajua singe delete namba yake na yeye ange delete yangu.
Yako.
So unaona tulikuja tukameet FB.
Ndo mudungane tena, si ndio?
ongea taratibu sababu wasiguane, si ndio?
Ndo mudungane.
Tulikuja tukameet FB.
Nani ako na simu yangu? Director, uko na simu yangu? Oh, uko na simu hapo? Oh, kaa tu nayo. Umeongea naye? Dakika 10. Sawa sawa.
Tukameet FB. So unaona vile tulimeet FB, by then nilikuwa nimemdelete kwa simu yangu.
Alirudi aje?
Na
Tukameet FB.
Aya, explainia bwana yako. Mwambie mkamiti FB.
Tukameet FB. Akarudi akaniambia hi hi. Akaniambia hi tu.
So number okay, hiyo sura hi hi. Ngoja kwanza kidogo. Tusiende, okay, tusipeleke mbio sana. So na hi hi yes. Sasa namba kuingia hadi WhatsApp ilitoka ilifikaje WhatsApp?
Aliniomba namba.
Wakapatia.
Alinirequest akaniambia nimsaidie namba yangu. Anataka tupige biz fulani.
Na si ni ex baby, what si ni ex.
Aliniambia anataka tupige biz fulani.
Aha.
So mimi nikamsaidia na namba.
Aha.
So venye nilimsaidia namba, kumbe alininia akapata WhatsApp, akapata niko WhatsApp. So tukaanza kuongea WhatsApp.
Okay, sasa ile kwa base gani? Like, okay, mlikuwa na plan base gani kupiga base gani?
Alikuwa ananiambia nimconnectie dem fulani.
Oh, aha, alafu kuendaje sasa?
Alikuwa best yangu. So dem tulikuwa tuna meet.
Mhm.
Time tulikuwa tuna date na yeye.
Mhm.
So unaona dem alikuwa best yangu, anaitwa Grace.
Mhm. Mhm.
Sasa akaniambia nataka tupige biz.
Mhm.
Nikamwambia biz kaa gani? Akaniambia nataka unifanyie tu favor moja.
Mhm. Mhm.
Nataka namba ya yule dem best yako Grace.
Mhm.
So ikabidi nimtumie namba.
Hata ukiangalia kwa simu utapata ni namba tu nilikuwa namtumia namba yangu.
Okay, haina ngori. Mje mi ni msee mpole siku zote. Sinanga hiyo poroporo mingi. Okay, it's okay.
Haya.
Haina ngori, haina ngori.
Mumesort.
Haina ngori msee.
Are you comfortable?
Yeah.
Niko chonjo chonjore.
Sawa. Sawa. Wow, niko na kahoma kataisha. Sawa, hapa hivi tuko kwa na mamu, mnaongea ni?
Mama, sanjulia hali.
Ah, mama anakujulia hali. Sema tu ukweli.
Kunijulia hali venye naendelea. Sasa ni text tunaongea.
Sema tu ukweli. Mama, mara ya mwisho mmeongea na yeye ni?
Tumeongea leo asubuhi.
Mliongea kuhusu nini?
Alikuwa ananiuliza kama mtoto wangu ako sawa. Sasa kwanza kama mtoto ako sawa, nikamwambia mtoto ako poa kabisa, ako fine.
So nisome message ama nisisome?
Usisome.
Mbona nisisome?
Sasa unajua message zangu hauwezi soma, juu sijakuallow.
So hizi za mama nisisome.
Message za mamangu hufai kusoma.
Sasa mbona nisisome message za mama yako? Bro, kuna kitu hapa inaendelea between ya huyu na mama yake.
Hmm? Kuna shida ama?
Hakuna shida.
Kuna shida. Mwambie tu before tu nisome, mwambie tu.
Asi sisi kwa tunaongea na mamangu ananiuliza mtoto ako aje.
Mwambie tu.
Usinitingikie. Sasa unajua ukiongea ukiniria, sasa unaongea kinijia.
Sasa
Unaongea ukinini aje sasa ukinishikia hapo. Ongea tu lightly.
so wacha tu nisome tafadhali.
Nisaidie simu yangu.
Hapana. Nipe yangu. Sasa ukiona tumefika hapo kwanza kusema sasa mimi nipe yangu. So unasema hakuna kenye unaongea na mama. Bro, nikwambia wenye ameongea na mama. Ah, siwache.
Sasa nisaidie simu yangu.
Kwani unaogopa?
Kwa tu mpasi.
Ah ah, anataka kusoma aje simu yangu babe?
Si utulie, ngoja kidogo.
Anasoma aje simu yangu na sijampea nini?
Wacha kuniletea.
Okay, najua unanga drama.
Bro, sikiza venye amemwambia mamake.
Anataka nikuwe na drama. Sasa anataka nikuwe na drama.
Mam amemwambia, usikize.
Sasa hafai kusoma simu yangu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Haufai kusoma simu yangu.
Mam, kusema ukweli, sikiza.
Usianze kubadu.
Mam, kusema ukweli unanipeleka mbio.
Usianze sasa.
Mam, kusema ukweli unanipeleka, usikize.
Haufai kusoma simu yangu.
Kuja, kuja ongelea hapa.
Ah, babe ni wache usinishike.
Mam, kusema nani?
Kuja, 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 kuja somea hapa.
Ah, nisaidie simu yangu wewe.
Nani? Wacha tu.
Ngoja.
Ah ah, alipe simu yangu. Sasa anataka kusoma message za mama yangu aje.
Sikiza.
Wewe usiunda umvua magoti.
Amesema mam, kusema ukweli
Unda
Sasa unataka kusoma aje message zangu?
unanipeleka mbio. Mam, kusema ukweli unanipeleka mbio.
Eh,
Hata kama
ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Soma, soma tu. Sikiza.
mam, kusema ukweli unanipeleka mbio.
Wewe tulia.
hapana.
Hata kama Graven amefika kutoka majuu, kusema ukweli mimi sina
Wewe tulia. So
Haufai kusoma simu.
haraka ya kufanya kile nani.
Sasa usome more than that. Usome hapo.
Ndugu yangu nishike tu, niachilie kwanza, mimi nitasoma huko tu.
kwa tu mpole, muda nisikize kila kitu.
Sikiza bro venye nasema, hata kama Griven ametoka majuu, kusema ukweli unanipeleka mbio, unanipeleka mbio.
Tulia hapa, tulia hapa. Mjua unishinde nguvu obvious.
Sina
Ukianza vurugu hapa ndakupiga miereka hapa chini.
right saa hii ya kuacha mtoto nitoke kwanza, maybe ikuwe plan. Mama akamwambia kumbuka Craven hunitumia do.
Ngoja, ngoja. Ngoja kidogo, ngoja kuna shida mahali. Hati ngoja.
Sitaacha kwa mtoto pale.
Ehe.
Si vizuri niache mtoto kwa saa hizi, maybe ikuwe na plan. Mama akamwambia kumbuka Griven
Ngoja, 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 ngoja kidogo. Ngoja usiendelee kwanza. Kuacha azin.
kuacha mtoto kwa saa hii, maybe kukuwe na plan.
Ngoja, tulia tu. Hapa kuna nini kwanza endelee?
Yeah?
Okay, nishaikosea? Ah, ngoja, nishaikosea.
Kwanza unataka kuacha mtoto kwa reason gani? Mtoto mgani?
Si mtoto wangu mdogo.
Na Griven nani? Ndugu yangu muulize Griven nani? Kuna jamaa anaitwa Griven, maybe mama amemuundia Griven.
Ndio na
Juu nasikia hata kama Griven ametoka majuu, lazima kukuwe na plan. What is this plan?
so ni kama wanapanga kunitoka.
I don't know, cause amemwambia mama unanipeleka haraka kuacha mtoto saa hizi.
Okay, what is okay, nini endelea kwanza? So
Mtoto mgani mnataka kuacha?
Mimi naweza kuacha.
just do Sasa okay, mimi si mimi naongea. Hata okay, sikuwa na hiyo nia. That's why I don't tell you. Mimi si kwanza ready kusema.
Wacha tuendelee kusoma, maybe tunaweza pata hint kidogo. Hata kama Griven ametoka majuu, mom si have kumwacha hivyo kwa haraka. Lazima kukuwe na plan. Mama akamwambia kumbuka Griven hunipea pesa.
Nikumsaidia simu yangu.
Ngoja.
Mam, Griven, kumbuka Griven hunipea pesa.
Nitakushatua makofi.
Saa hizi we umekaa kwa huyo jamaa anajiita Brian na hakuna kitu mnanisaidia.
Ngoja, ngoja. Waachie hapo kwanza. Wewe. Mimi usiponifafanulia mimi nitakuruka tu makofi hapa sasa na kuacha mimi niende yani. Okay, sijai kupiga. Okay, kitu by the way, sijai mpiga mimi. Lakini sasa umeona ni kama wanataka wanitoke bwana. Wanataka wanigeuzie.
Sema tu ukweli. Griven nani?
Wanataka wanigeuzie.
Who is Griven? Na ametoka anapeanga mamako pesa, si ndio?
Eh, Griven.
Hey. Ndio waya kanaongea.
Griven ni nani? Si useme Griven ni nani? Si umesema you really trust is your cousin.
He's my cousin.
Mtoto inaingilia wapi?
Sasa ni mtoto wangu. Sasa wanataka niende majuu, niende job. Sasa wanataka niache mtoto.
Sikiza bro.
Unataka uze maneno aje?
Aya, bro, acha tusome.
Wanataka niache mtoto niende majuu.
Aya, sikiza.
Uache mtoto uende majuu.
Yeah.
Sikiza, Craven hunipea. Huyu jamaa unakaa naye anajiita Brian, hakuna kitu ananisaidia. Kusema ukweli, nitakuambia lini na kutegemea kama mtoto wangu, mi nimekutafutia mzee mzuri, bado hautaki kutoka huko. Sikiza, bado hautaki kutoka huko. Fanya hivi, kama unaona hauwezi acha huyo mtoto huko.
Acha kujikuna kuna, unajikuna kuna nini?
Make sure by next week ukuwe umefika hapa, ndo Graven asijue kama uko na mtoto.
Unajikuna kuna nini?
Sikiza, ndo Graven asijue kama uko na mtoto.
Ah ah.
Mi nishamwambia hauna mtoto, you are still a virgin, na we bado uko hapa kwa Brian. Kusema ukweli, usiniaibishe na usiniangushe.
Ngoja, okay, hizo zinatoka wapi?
We ukaambia mam, tushaongea na Graven na nikamwambia pia mimi sina mtoto. So what we have to do, huyu mtoto either tupelekee mtu aishi naye ama tumwachie huyu Brian ama maybe tumumalize. Hiyo tu ndo option iko, sababu mi sasa ndaanzaje? Lakini si majirani, maybe kuna mtu anatujua ataambia Graven that nilikuwa na mtoto. Mama akaniambia kwani mtaishi na yeye huku ama amesema mtaenda na yeye majuu?
Yes, very nice.
Tuelezee sasa.
Very nice. Yuko na baridi, nataka uongee.
Speak.
Hapo umeona kitu hapo ndani? Hmm? Shika, umeona kitu hapa ndani? Au umeona kitu hapo ndani?
Hapana.
Hizo ni za
Zako za job.
eh? Ah ah, sio zangu hizi.
Hizi ni za nani? Graven nani?
Hizi ni za nani hizi?
Na mamako mnaongea nini?
Si nimwambie mamangu anataka niende majuu.
Okay, do this ndugu yangu.
Unajua saa zingine.
Shika hii simu. Muulize maswali. Unajua nikisimama hapa nyinyi watu wa familia.
Sawa. No, usitoke. Wewe ndo umekaa mmoja. Okay, mimi sikuwa najua kitu.
Okay, sawa nisimama hapa.
So okay, it's nice. Mimi sikuwa najua kitu.
Wacha nisimame. Wacha nisimame hapa.
Hebu nikuulize. Ni Graven ama kama Griffin?
Graven, ni jina ni Graven.
Graven nani? Graven nani?
Grievance ni kazini yangu.
Ongea. We. Kazi ni kwani okay, sasa mambo na okay, mambo na mamako kuambia oh sijui ametoka sijui ametoka ako na okay, yeye kutumia do, yeye mtumia do.
Si nimesema ni kazini yangu. Kwani shida nikisema aje?
Mimi sina kitu, nataka mnitoke inaingilia wapi?
Mamangu anataka niende majuu, nifanye kazi nimsaidie. Kwa una zile ndio unanipeanga.
Ah ah. Wewe acha bwana, acha complicate vitu bwana.
Wacha complicate vitu. Wewe umetafutia bwana hapa.
Mi unanipatia tu hasira ya bure sasa hivi.
Babe, surely naweza kuchezea.
Unanibebe mi usijaribu kunibebe. Juu, okay nikwambie. Okay, Kito, wanataka wanitoke, si ndio? Ama umesoma aje?
Ah, babe, hatuwezi kutoka.
Hiyo wanataka
Hebu ngoja wait.
Babe.
kukutoka.
Usijaribu kunishika shika.
Babe.
Ngoja, hebu Kito nipe simu ni confirm mwenyewe.
Wanataka kukutoka ndugu yangu ndio hiyo. Ikonifamie pale. Ikonifamie.
Hizi story, okay, mamaka hapa amesema yeah, no.
Eti ama waue mtoto. That is the thing. Umuue, tumpeleke mahali hawamjui.
Ama atoke kwangu, si ndio?
Ndio hiyo. Ama atoke kwako akuachie huyo mtoto.
Very nice.
That is the thing.
Kwa kasema nipe kasimu kwanza. Yaani anaweza katupa mbali na usitoke wewe mmoja hiyo nataka msomra makofi hapo. Ukitoka hapa either wewe ndio mtetee. Huyu ndakula makofi hapa sasa hivi.
Si useme tu ukweli madam.
Okay, sawa. Okay, mamako kuambia sijui ati umuue mtoto.
Si useme ukweli.
Mtoto ni wa mamako.
Mtoto ni wangu.
Nani alikudinya? Nani alikudinya?
Ndio tunakuambia.
Na wewe?
Na sasa mbona hizo za nini sasa? What is okay, hizo za nini?
Babe. Babe, sina kuambia wewe, mbona uni understand? Mbona huyu mtu anakuja kutuharibia na tulikuwa
Okay, sawa. Si kutuharibia.
Mimi sijawaharibia.
Mimi sometimes jamaa okay. That's why baadhi nasemanga zingine baadhi mnaokoleanga wase wengine. So mimi nilikuwa mse innocent. Sikuwa najua kitu.
Na unataka kutoka
Umenielewa? Sasa mbona mtoke baby?
Babe, hatuwezi kutoka.
Juu ya nini sasa?
Babe.
Ah, nishaikuwa na drama.
Babe
Ah, nishaikuwa na drama na wewe. Nishaikosea. Kitu mbaya. Sasa hizi za nini?
Babe, mbona uni understand?
Okay, hata mi okay Kito. Hizo zote zingine zote mimi hazinihusu. Mambo penye shida tokea ni kuwa mtoto. Unajua nini?
unataka kuua mtoto juu ya pesa, si ndio?
Si kama anatoka okay. Kito.
Hapana.
Kama anataka kutoka si atoke roho safi aende. Ama unasema aje?
Si ndio? Si unatoka roho safi.
Babe, surely.
Eh? Na ngoja.
Babe.
Sawa, it's okay baby. Lakini ngoja, simama tu hapa.
Babe.
Mimi hata usinibebe, ngoja kwanza. Kito, yaani ongea na Kito. Hata wewe kwanza wewe utakaa pending. Mimi hata mambo zingine hata unaweza kunipea stress. Kito. Mtu kama anataka kutoka, mtoto na mtu anaingilia wapi? Yaani kiumbe kidogo baba.
Ndio anaingilia. Okay, the problem is that mamako amekutafutia mtu, si ni kweli?
Hiki ni kiumbe cha Mungu mtu wangu.
Mamako amekutafutia mtu but hawajamwambia kama huyu ako na mtoto.
Na kuna kitu Kito, kuna kitu mje, okay, walikuwa wanaongeanga simama like mimi nakumbuka ukianza walikuwa wanaongea na Mokoro. Usimi ikipigwa anaanza kuona like either anapanda rooftop.
Rooftop.
Sasa mimi sikuwa na ile za what's not happening.
Madam, si useme tu ukweli.
Wewe acha kushinda ukinisumbua.
Si eti mimi nakusumbua.
Wewe unashinda, wewe unaharibianga watu mandoa zao.
Ah. Nimekuharibia aje? Kwa sababu mnataka kuua mtoto sababu ya pesa, si ndio?
Nyinyi ndio mnaharibia watu. Hatuwezi huwa mtoto, hata shinda ukinisumbua hata mimi. Shinda ukinisumbua.
Yaani hauna yaani wewe mwenyewe ndani ya roho yako hauna utu.
Hata shinda ukinisumbua akili.
Mimi nakusumbua akili.
Eh, mmeshinda mkinisumbua akili.
Sasa surely okay,
Babe, hata usiniongeleshe.
Mi nitamsanya makofi.
Usiongeleshwe, si ndio? Usiongeleshwe.
Eh.
Mbona asikuongeleshe?
Because mni understand, hamtaki kunisikiza.
Hatukuunderstand aje na
Hamtaki kunisikiza mbona hata usiniambie.
nani? Ongelesha bibi yako.
Oe, usitoke hapa Kito.
Sitoki mimi nasimama hapa.
Ukisonga mimi ndamraa makofi na mimi naongea kitu ya ukweli, umejua.
Hata mimi nampiga, hizi nipiga kama nimesimama.
Hata unampiga.
Eh, hizi nipiga kama nimesimama.
Eh.
Sasa I know ndakupiga wapi sasa?
You will know my true colors today.
Na unanijua tu vizuri wewe. Ndakurepua makofi.
Jaribu. Jaribu.
Wewe Kito.
Hivyo ndo mnaishi. Did for that. Akikupiga unampiga.
Eh.
Ah ah, hii vitu mama.
We explain kuhusu mtoto, acha kupigana hapa.
Ah, acha kushinda ukinisumbua hata wewe, acha kushinda ukiniambia.
Sikiza, explain kuhusu mambo ya mtoto hapa.
Unaniambia nini? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Na siwaambie bwanako mimi, mbona uniambia mimi?
Haikuhusu na imuhusu.
Ongelesha bwanako.
Iwacheni, haiwahusu.
Nani? Ndugu yangu. Umesema naitwa Brian. Ulize bibi yako maswali hapa akujibu.
Haiwahusu.
We, hii mama inatokea wapi kwanza?
We are wasting time here.
Haiwahusu, msishinde mkinisumbua hata usishinde ukiniambia.
Bro, shughulikia mtoto wako.
Okay, acha na mdomo bwana. We ongea vizuri, ueleze kuliendaje kukawaje.
Si ueleze kulikuwa aje?
Sasa mambo ya pere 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 mingi za nini?
Ah.
Za nini sasa? Okay, sasa mbona muwe mtoi?
Mbona mna plan kuwa mtoi na mama yako?
Acha kushinda mkinisumbua, mimi naweza enda nianze kutokea hapa.
Ah, nakuuliza.
Unaweza enda?
Eh, naweza enda.
Unaweza enda kutoka hapa.
Eh.
Si uende basi. Kama mtakwenda si uende.
Mnashinda mkinisumbua.
Mi bora we Kito wasiniulie mtoi, kitu ya kwanza tafadhali. Mi bora mtoi abaki.
Bro, do you love this girl? Unampenda?
Nakapenda bro. Mi nakapenda siku zote.
We unapenda huyu jamaa?
Na ndo maana simu yangu
Simpendi.
Umpendi?
Kito.
Eh.
Reason?
Wewe Kito nakupea hii simu hata. Akaenda papea mafans. Waenda wabonderana hapa.
Mafans wangu kuna simu za maana, hawezi tumia simu kama hii nani? Hii mafans wangu. Fans mgani anataka hii tekno ya kitambo?
Sasa kaenda au unakatupa?
Ni yako nani?
Wewe oelezee vizuri hii maneno.
Mpeni simu yangu.
Achana na simu. Ndani nitakutandika makofi. So fanya hivi tafadhali. So na wewe nataka aje hii simu kwanza inatupa hii, by the way. Inatupa. Na si uongo. Inatupa. Ikae huko. Nataka uniambie vizuri. Leta nipe simu yangu.
Si useme.
Leta simu yangu sasa.
Si useme tu ukweli.
Nataka uniambie vizuri. Hivi ni hizi toa hivi tu kwanza uongee hivi hata.
Bado unataka kuniambia aje sasa?
Ngoja nakuuliza aje.
Niwache.
Si ongea tu vizuri, hii ilitokea wapi?
Sasa si uniwache basi hata mimi niende.
Si ulikuwa mpole au sasa unashauri nini?
Nini utashinda ukinipeleka hivyo mbio?
Au unashauri nani?
Sasa unaniharass, unaharasia nani?
Si uko mpole.
Ah, sikui mpole. Acha kushinda ukiniambia.
Uongee ueleze kila kitu kile ilitokea fine.
Acha kushinda ukiniambia.
Au acha kunishautia bwana.
Ehe, hata mimi usiniambie.
Mimi nakushika vile nakushika.
Usinishike hivyo venye unanishika. Usijaribu kunishika hivyo venye unataka kunishika.
Kito.
Usijaribu kunishika hivyo.
Huyu anataka kupambana na mimi. We, kuja, okay, ongea vizuri.
Eh. Usijaribu kunishika venye unataka kunishika.
Ongea tu vizuri.
Siongei. Nimesema siongei. Utafanya? Utadu?
Kito, kuja uelezee.
Utadu?
Kito, kuja uelezee maneno vizuri Kito. Kuja hapa.
Nani? Si umwambie tu ukweli.
Ni kama gani? Kama gani?
Simu yako imerushwa kwa
Unaitwa kama nani? Wewe unaitwa kama nani? Anakuita kama nani?
So mimi nimekosea nini?
Ndio kutoka hapa. Hufai kukua hapa. Unaitwa kama nani?
Si hapo kukua hapa.
Eh.
Nenda kurama makofi umejua.
Jaribu. Jaribu.
Unakaanga hapa.
Jaribu.
Ongea vitu, ongea.
Jaribu. Unadhani mimi nakuogopa hata wewe?
Madam, si uache ujinga na wewe unataka
Na pia niwache.
Wewe, hizi ni za nini wewe?
kupigana hapa sababu gani?
Hizi ni za nini?
Nisiniache. Eh.
So ongea kitu ya
Wewe
Kitu gani?
ukweli wewe.
sikiza, nani fanya hivi?
Kitu gani?
Ongea kitu ya ukweli ama nikutandike makofi yenye hesabu wewe.
Ai, wewe niwache hata wewe. Ama niende na kituo.
Wewe peleka ujinga yako huko.
So na wewe na hizi ni za nini? Ongea ama nikupee kwa hii mahindi saa hii.
Eh.
Unaenda kwa hii mahindi hizo bila kutandika kwa hii mahindi.
Babe, tangu lini ukaanza kunifanya hivyo, niniharasi hivyo?
Usiite babe, mimi usinibebe.
Na si useme mtoto ulikuwa unaenda kufanyia nini?
Usinibebe, mimi usijaribu kunibebe.
Si useme.
Usijaribu kunibebe.
Si mtoto ulikuwa mnataka kufanyia nini mtoto?
Don't babe me.
Si useme, eh?
Hivi na kitu bwana, vitu zingine kama hizi. Kwani Mungu kwani si wanaume, kwani Mungu tunakosa Mungu wapi? Si kukosea Mungu wapi?
We si useme tu.
Babe.
Overdo.
Babe.
Nakuuliza hizi ni za nini?
Ah, babe.
Eh?
Ni nini sasa tunashinda tukiulizana?
Sina kuuliza ni za nini? Kama ni bebe hivi kule kona uende. Mimi I don't care. I don't care. Wewe toka hapo uende.
Bro, unaenda wapi?
Acha nako kitu, acha nako kaende. Kwa kitu nakuhusu hii.
Unaenda?
Ah, hii kwa hii inakupatia stress bro.
Lakini bro, you have to nini
No,
Si lazima nikae na
kufuatilia
me okay, hakuna
yeye.
mtoto wako. Si lazima ukae naye.
vitu mimi. Acha naye bro.
Eh.
Acha na vitu kama hizi, acha nazo.
Nenda
Wewe kula kona uende ishia.
Si lazima uende naye.
Wewe enda. Hizi ni kitu.
lazima nikae na wewe.
Si lazima ukae naye.
Si lazima. Kwani ni mwanaume peke yako?
Si uende.
So umetafutiwa mtu.
Ah, wewe ishia bwana.
Wewe ni mwanaume peke yako.
Sasa umetafutiwa mtu.
Achana naye bro.
Siwa.
Umetafutiwa. Na mbona kumwambia mapema
Wacha kaende bro.
Siwezi kuambia juu mtu aniprovide anything.
umetafutiwa? Akuprovide?
Si uende.
Na
Akupei vizuri nini?
Au niprovide vizuri.
nini
Niko kwake na nakaa kama mtu mzee.
Bwana, wewe bro unaongea nini?
sasa akuprovide vizuri?
Achana kitu, achana kitu hayo. Achana kitu.
Bro, wataenda kuua mtoto wako.
Haina shida. Wacha no.
Let me tell you one thing.
Sikia nikwambie kitu. Mmoja haina shida kitu.
Wataenda kuua mtoto wako.
Sikia nikwambie kitu moja. Mmoja kuna vitu zingine kitu huwezi fuatilia. Huwezi, huyu mtu mzima. Mimi nimpata kama kuna meno yote buda.
Huyu mtu mzima, si mtoto mdogo huyu.
Na wakienda wafanyie mtoto wako kitu mbaya.
Aya, mimi hainihusu buda.
Bro, you need to call this girl.
No, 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 no.
Bro, watamaliza mtoto wako. Bro, nimesolve hizi case mingi.
Haina shida.
Let me tell you one thing.
Sasa okay, nikuulize buda.
You need to kujua mtoto wako.
Unajua sikia
Sasa saizi mtoto ako wapi? Tukiongea mtoto ako wapi?
buda, okay jana.
Ako kejani. Na huyu ameenda.
Haina shida buda. Sikia nikwambie, okay, sikia nikwambie kitu.
Kwa nini plans ni za kuua mtoto, si ndio?
Mmoja ile bondi ya mama na mtoto ni ngumu sana. Sasa umeona okay, yeye ameshikana na mamake waniangamize mimi. Sasa nitafanyaje buda?
So what you have to do, okoa mtoto wako. Hiyo tu, toa mtoto huko. Okoa mtoto.
Ah, okay, okay.
Ama ita mamake umwambie tujue ni ukweli.
Si mama yake, mimi kitu nitafanya ni mimi napiga simu juu kuna wako na kazi yangu kwa nyumba sasa hii. So napiga kazi yangu simu waende kwa hoteli wakulange, mimi nawapata huko.
Wapate huko.
Eh.
Do it now. Huyu mtoto kama amejua kila kitu unajua atafanya. Do it now. My people. Wacha akimpigia simu tuone kama tunaweza. Mimi nataka tuite huyu mtoto tuone mambo venye inakuwa. Mimi nimesema thank you ukimpigia simu. Mimi nimesema thank you my people. Let's meet next time. Tuone kama tuna okay, tukutane next time. Peace, love and unity. Bye bye.